Huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa makanisa ya Tanzania yasimame kitu kimoja na muanze kutetea haki ya Mwenyezi Mungu. Wale wahubiri ambao wanatakiwa wakamatwe ni wale watu wanaowahusia ngurumo za upako, wale watu wanaowahusia maji, wale wanaowahusia kifagio, wanaowahusia miujiza. Hao ndio wahubiri wa matapeli, ndio wahubiri ambao wako kinyume na injili ya Bwana Yesu Kristo. Mbarikiwa ana hatia, Mbarikiwa achiliwe, alitetea injili ya Bwana Yesu. Huyu jamani nimemfuata tangu 2015. Nimekuwa kwenye mji wa Tanzania, nimesomea Tanzania, Arusha mjini, kule pale Kikatiti, kule juu Sekila International. Nimesomea maeneo hayo. Nimekaa kule Rombo, nimekaa Mkuu, nimekaa Mashati, nimekaa Mashima, nimetembea kwenye mji huo mpaka kule kwenye kule Musagai, huko mpaka kule Ubetu, hizo maeneo zote mpaka Ilasiti. Hakuna kona ambao sijui. Mimi ni mwenyeji wa Tanzania kule, wenyeji mzangu wapendwa. Lakini sasa nashangaa kuona wahubiri wale ambao ni matapeli wakishangilia wakati serikali inapohukumia kinyume cha sheria wale wahubiri ambao ni wahubiri wa haki wanaohubiri injili ya Bwana Yesu Kristo, ya mwana wa Mungu aliye hai. Mwakipesile ni mhubiri wa kweli. Mwakipesile ni mhubiri wa kweli, na hatuwezi pinga hilo, mtu wa Mungu. Wale watu ambao wanaopingana na injili ile Mwakipesile amekuwa akihubiri ni wale matapeli, ni wale magaidi, ni wale malibedui, watu ambao wamekataa kuongozwa na kweli ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hapo swali kubwa inapotokea namna hii, ni wahubiri wale wanaotakiwa kufungwa jela ni wale ambao wanaotetea injili ya Bwana Yesu isitiwe maji, ama ni wale ambao wanahubiri injili ya Yesu wakiusia watu kifagio na wakiusa baraka, wale matapeli. Na ndio unaona kwamba kuna wajamaa wanajidai eti kwamba wao wako pale, wanasema eti Mwakipesile alikuwa na makosa. Makosa gani? Na ni neno unabii ambao Bwana Yesu alitoa unatimia. Maana Mathayo 10 na mstari wa 17 unatimia. Unasema siku zitakuja ambapo watawakamata wale wahubiri ambao ni wa kweli na watawatia gerezani, watawafunga, watawahukumu visivyo ili wahukumiwe.